Basi namuomba Niza kwa ajili ya uzinduzi wa vitabu. Niza, tunaomba vile vitabu vilivyofungwa vije hapa mbele. Kwa namna ya pekee naomba niwasimamishe wenye viti wetu wawili, Askofu Kisare Sheikh Mataka na Baba Askofu Augustine Shayo kutoka Zanzibar, Jimbo Katoliki la Zanzibar, waje hapa mbele. Waandishi wa habari naomba msimame kwa hapo. Alafu namuomba Godlizen na Sheikh wa wilaya Tabora. Ehe, Mama Kani nakuja kwako usijali. Niza naomba kile kitabu ehe. Mama Kani naomba na wewe uje hapa mbele. Sheikh wa Tabora naomba simama nyuma ya Sheikh Mataka hapa. Godlizen nakuomba pale nyuma. Mimi nimesha aje tena. Basi wait. Sasa unanibadilisha. Mama Ndezi nakuomba hapa mbele. Ya. Kata hivyo ndio vitini vyetu tunavizindua sasa. Basi Sheikh Mataka atazindua kwa kukata pale, amezungukwa na askofu kutoka Zanzibar na Askofu Kisare. Nyuma kule ni wawakilishi wa BAKWATA Sistina Teki. Na wajumbe wamevishikilia hivyo vitabu kwa ajili ya kujifunzia kuhusu masuala ya haki za binadamu. Vitini viko vitatu kama vinavyoonekana. Kikubwa kinaitwa elimu ya haki za binadamu, alafu vile vile ina tafsiri rahisi ambacho ni kama tafsiri hicho kikubwa. Lakini vile vile kwa namna ya pekee, Baba Askofu naomba ushike hii. Kwa namna ya pekee tumezalisha kitabu kidogo kama alivyoelezea Father cha masuala ya hekima. Kinaitwa Hekima, Ukimya wenye Hekima na Unenaji wenye Faida, kwa ajili ya kama kitabu kiongozi cha viongozi wa dini kuchagua wakati gani waseme na wakati gani wasiseme na kitu gani waseme. Basi watavi display, watavishika. Baba Askofu Kisare naomba ushike, onyeshe mbele wakati picha zinapigwa. Wagaivo vingine huko nyuma, Sheikh Mataka. Asante. Tunawashukuru sana. Nadhani tayari, si ndio? Haya, makofi tafadhali. Asante sana. Haya, basi naomba msiondoke, naomba wajumbe wote tuje tupige picha hapa mbele. Picha hapa moja. Naombeni njooni wote hapa mbele. Viongozi wangu simameni hapo hapo. Tumalize eneo la picha. Kule hatuvurugi. Kwa ajili ya picha.